Hivi sasa namuita kwenu, namsimamisha kwenu msoma hotuba wetu ambaye si mwingine Abdallah Said Matebe kutoka Tanga Kilindi Kibirashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرة السادة الكرام والسيدات، حضرة جميع الحاضرين، أحييكم بالتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين المبعوث معلما ورحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Hadhara ya mabwana watukufu na mabibi, hadhara ya wote mliohudhuria, ninawaamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu ya milele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe, na rehma na amani zishuke juu ya bwana wetu Muhammadin, mbora wa mitume ambiyai na mitume mursalin, mwenye kupelekwa hali ya kuwa ni mwalimu na hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe. Na zishuke juu ya ali zake na sahaba zake wenye ujuzi na yakini, ama baada yalokuisha tangulia. Faya ayuha sadatu alkaramu wasayidat, fabiniyabati anil ma'had وقفت أمامكم لألقي إليكم كلمة الشكر والترحيب بحضوركم معنا في هذه الحفلة السامية المباركة التي تقام كل عام عند استكمال السنة الدراسية، وهذه هي السنة 23 منذ افتتاحه عام 99 و900 وألف ميلادية. فأقول مرحبا بكم وأهلا أيها السادة الكرام والسيدات في هذه الحفلة السامية المباركة، مع جزيل الشكر منا بالحضور، فجزاكم الله تعالى عنا خير الجزاء. Enyi mabwana watukufu na mabibi, kwa niaba ya Mahad Nuri Sunnati Islami nimesimama mbele yenu ili nitoe kwenu nyinyi tamko la shukrani na makaribisho kwa kuhudhuria kwenu pamoja nasi katika hafla hii tukufu yenye kubarikiwa ambayo husimamishwa kila mwaka zama za kukamilika mwaka wa masomo, na huu ni mwaka wa 23 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1999. Kwa hivyo basi ninasema karibuni, karibuni, karibuni sana enyi mabwana watukufu na mabibi katika hafla hii tukufu yenye kubarikiwa. Pamoja na wingi wa shukurani kutoka kwetu kwa kuhudhuria kwenu, akulipeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kutokana na sisi bora ya malipo. Famahadu Nuri Sunnati al-Islami fi badhli majhudihi al-kabir yuqaddimu 'inda tullabihi 'uluman mukhtalifa min jami'i al-funun ad-diniyyah al-islamiyyah wal-lughat min al-fiqh والتفسير wal hadithi wat tajwid wat tauhid wan nahwi was sarfi wal balagha wa ilmi al-mirath wat tarikh al-islami wa halumma garra. Ama Mahad Nuri Sunnati al-Islami katika kuzitoa juhudi zake kubwa kabisa inatanguliza mbele ya wanafunzi wake elimu mbalimbali katika fani zote za dini ya Kiislamu na lugha, miongoni mwa elimu ya fiqhi na tafsir na hadithi na tajwid na tauhid na nahau na sarfa na elimu ya balagha na elimu ya mirath na elimu ya tarikhi al-islami na elimu nyingine zisizokuwa hizo. Falujunatul mudarrisin al-yawm ajma'at ala tafhimi nubdhatin latifatin min al-fiqh li'anna al-fiqha min awjab al-ulumi ala kulli muslimin li'anna al-ibadati wal-muamalati la tasihhu illa bih. وقد اختارت لجنة المدرسين اليوم من الفقه مسائل تختص بعدم صحة بيع الوقف وانعقاد الجماعة الثانية بعد الأولى في المسجد الواحد ووصول أصل سنة 6 من شوال مع قضاء رمضان في شوال ووجود المذاهب من الكتاب والسنة. Ama kamati ya walimu hivi leo imepatana juu ya kufahamisha sehemu ndogo kabisa katika elimu ya fiqhi, kwa kwamba elimu ya fiqhi ni katika yenye kupasa zaidi ya elimu juu ya kila Muislamu, kwa kwamba ibada na matendeano vitu vyote hivi haviwezi vikaswihi ila kwa kupatikana elimu ya fiqhi. Na hakika imechagua kamati ya walimu hivi leo katika elimu ya fiqhi masala yanayohusiana na kukosekana kuswihi saumu ya Ramadhan na kupatikana madhhabu ni katika kitabu na sunna. Wa akhiran narju minkum an tatafaddalu bilistima'i ila hadhihi ad-durus allati yulqiha ilaykum ba'd at-tullab min hadha al-ma'had min al-awwali ila al-akhir hadha. Na mwisho kabisa tunataraji kwenu nyinyi kutenda wema kwa kuzisikiliza hizi darasa ambazo watazitoa kwenu nyinyi baadhi ya wanafunzi wa mahadi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Kutokuswi somo siti min Shawwal. Tunaendelea hapo hivi sasa, namuita kwenu Abdallah Hussein kutoka Dodoma, Kondoa, Nenia. Yeye anatufungulia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ruya kisa Rabiat al-Adawiyya, yapokelewa kisa cha mwanamke mmoja mcha Mungu Rabiat al-Adawiyya, annahu, kwamba hakika mambo yalivyo, dakhala lisun hujrata Rabiat al-Adawiyya, aliingia mwizi chumbani kwa Rabiat al-Adawiyya, wahiya naimatun, aliyakuwa yeye ni mwenye kulala. Fahamala thiyaba, akazichukua nguo, watalaba albab, na akautafuta mlango, falam yajiduhu, hakuukuta. Fawadhaha, akaziweka. Fawajadahu, akaukuta mlango. Fahamalaha, akazichukua. Fahafi alaihi, ukajificha mlango. Faada dhalika miraran kathiratan, akarudia hilo mara nyingi. Fahatafa bihi hatifun, akampigia kelele mwenye kupiga kelele. In kana almuhibbu naiman, ikiwa mwenye kupenda ni mwenye kulala. Fa inna almahbuba yakdhani, hakika mwenye kupenda huko macho. Dhai thiyaba wakhruj min albab, ziweke nguo natoka katika mlango. Fa inna nahfadhuha, hakika sisi tunamhafidhi. Wala nadauha lak, hatumuachi kwa ajili yako. Fawadhaha watab, akaziweka na akarejea kwa Mwenyezi Mungu.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo hapo anawasafishia njia wenzake hivi sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kiswa Ibrahim, kiswa cha Nabii Ibrahim. Akhadha Ibrahimu Ismail, alimchukua Ibrahimu mtoto wake Ismail, mahu pamoja naye, wakhadha sikina, na akachukua kisu. Walamma barakha Ibrahim Mina, zamani alipofika Ibrahimu sehemu ya Mina, arada an yadhba, na akataka kumchinja mtoto wake Ismail. Wafaja ala al-ardh, akamlaza ubavu Ismaili juu ya ardhi. Wa arada Ibrahimu an yadhba, akataka kumchinja Ibrahimu mtoto wake Ismail. Fawadha sikina ala ulukumi Ismail, akakiweka kisu juu ya shingo ya Ismail. Waza salamu alaikum wala afwa minkum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Baada ya hao wawili kwa wataji na
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ruiya kiswa, kimepokea kiswa, anna rajulan, kwamba hakika mtu mmoja, mata fi zamani Abi Bakari ni Siddiqi radhiallahu anhu, alikufa katika zama za Abi Bakari ni Siddiqi radhiallahu anhu. Faqamu ila salati alaihi, wakasimama kumsalia. Faidhal kafan, mara sanda, yataharak, inatikisika. Fanadharu, wakatazama. Fawajadu hayatan mutawakatan fi unukihi, wakamkuta nyoka mwenye kujiviringisha katika shingo yake. Taakulu rahmahu, anakula nyama yake. Watamusu damahu, na anaifyonza damu yake. Faaradu kataraha, wakataka kumuua. Faqalat alhayatu la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah, akatamka nyoka la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Lima taktulunani, kwa nini mnataka kuniua? Walaisa li dhambun wala khata, na wala hapana kwangu mimi dhambi yoyote wala kosa. Fa inna Allah taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, amarani anuadhibahu ila yaumil kiyama, ameniamrisha mimi kumwadhibu mpaka siku ya Kiyama. Faqalu, wakasema, ma khatayahu, ni yapi makosa yake? Qalat, akasema yule nyoka, thalathu khataya, makosa matatu. Alula, kosa ya kwanza, kana idha samia aladhana, alikuwa akisikia adhana, la yujiu ljamaat, aiendei jamaa. Wathania, na kosa ya pili, la yukhriju zakata min mali, hatoi zaka katika mali yake. Wathalith, na kosa la tatu, la yasmau kaula lulamai, asikii maneno anazuoni. Wa hadha jazau, na haya ndiyo malipo yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaykum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Hurairah mwelerazi Mwenyezi Mungu amesema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume wa Mwenyezi Mungu aliye Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, qal, amesema, inna mimma alaqul mu'min, hakika yale ambayo yanamkuta mumin, min amali, katika matendo yake, wa hasanati, na mema yake, baada mauti, baada ya kufa kwake, ilman nasharahu, ni elimu aliyoieneza, wa waladan salihan tarakahu, na mtoto aliyemwacha, wa mushafan warathahu, na msahafu aliorithisha, au masjidan banao, au msikiti aliojenga, au baita libni sabili banao, au nyumba libni sabili aliyoijenga, au nahara ajerahu, au mto aliopitisha, au sadakatan akharaja min mali, au sadaka aliyoitoa katika mali yake, fi sihati wa hayati, katika uhai wake na uzima wake, katika uzima wake na uhai wake, talaku min ba'di mauti, inamkuta baada ya kufa kwake.
Rawahu Ibn Majah, amepokea hadithi hii Imamu Ibn Majah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Anibikisha.